Makao makuu ya chama tawala cha UDA Jumatano hii yalikuwa uwanja wa malumbano baada ya umati wa watu wanaomuunga mkono katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala kujitokeza kumkabili Joe Khalende aliyejitangaza Jumanne kuwa yeye ndiye katibu mkuu wa chama hicho huku akijeruhiwa vibaya kwenye vurugu zilizotokea. Alikuwepo Leonard Wamalwa na kuandaa taarifa hii.
Baada ya Bwana Joe Khalende kujitangaza Jumanne kuwa katibu mkuu wa UDA na kurejea kwenye makao makuu ya chama hicho Jumatano hii, makabiliano makali yaliibuka wakati wafuasi wa katibu mkuu wa sasa Cleophas Malala walipomkabili na kumuonesha cha mtema kuni huku wakiimba nyimbo za kumsifia Malala. Mwenyekiti wa chama cha UDA ambaye pia ni gavana wa Embu Cecily Mbarire alilazimika kuitisha kikao cha dharura cha maafisa wakuu wa chama hicho NEC ili kushughulikia hali hiyo tata iliyoshuhudiwa katika makao makuu ya chama hicho, huku akishutumu vikali hatua ya Bwana Khalende kujitangaza katibu mkuu wa chama hicho bila kufuata taratibu na sheria za chama.
Ningetaka kuchukua hii nafasi niseme ya kwamba jana tulipata jamaa mmoja ambaye alikuja kwa chama hapa UDA headquarters, anajiita Joe Khalende. Joe alikuja na akafanya press conference akasema yeye ndiye Secretary General wa chama cha UDA. After that leo asubuhi amerudi na pia tukapata political goons ambao wamekuja na wakamchapa vibaya sana. Kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba tunakashifu hiyo tabia na tumwambie huyo jamaa pole sana kwa yaliyokupata, hatujafurahishwa na hayo, lakini huwezi jiita SG bila kutumia the necessary route ambayo tuko nayo kama chama.
Gavana Mbarire vilevile aliwashutumu walioleta magenge ya wafuasi kuzua rabsha katika makao hayo, akisema mienendo kama hiyo haikubaliki katika chama cha UDA, japo kamati kuu ya NEC ya chama hicho itakuwa na kikao cha dharura kuzungumzia malumbano yanayokikumba chama hicho na masuala mengine ya uongozi wa chama.
Nataka kuchukua hii nafasi kusema kama National Executive Committee members ambao tumeweza kuwa hapa katika chama leo asubuhi kusema kwamba tunakashifu hiyo maneno iliendelea hapa kwa chama, na tuseme huwezi kuja kwa chama ujiite official wa chama yeyote kama hujafuatilia sheria ya chama ya UDA. That is a UDA constitution. Tuko na challenges kwa chama, hiyo ni ukweli. Tuko na challenges kwa chama, tuko na mvurugano hapa na pale, ndio maana tuko na hiyo NEC meeting on Friday kuangalia hiyo maneno na tutatue hiyo maneno pia. That's the purpose of our meeting on Friday. I want to assure members wa chama yetu ya UDA kwamba kwa hivyo tumesikizana kwamba tutaita an urgent NEC meeting ambayo itafanyika hapa on Friday. NEC itaangalia hiyo maneno.
Hata hivyo, katibu wa chama hicho Cleophas Malala hakuzungumza, huku maafisa wa polisi wakidhibiti usalama katika afisi hizo. Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.